Okay, wanabunge hoye.
Oye.
Kwa majina yangu mimi naitwa Bidan Karanja na mimi ni mwanabunge wa Githurai. Ya kwanza mimi niongee kulingana na vile best yangu ameongea hapa, juu ni rafiki yangu sana, juu ni mbunge mwenzangu. Amesema mambo ya Ruto. Kuna jamaa amesema hapa kutetea Ruto ni kaa kutetea shetani. Mimi naweza kubaliana naye. Lakini hata ukiwa mbaya aje, hata ukiwa mwizi aje, hata ukiwa muuaji aje, huwezi kosa rafiki. Kuna mtu mmoja tu uanga mnasikizana na yeye. Lakini mimi kwangu Ruto naona wale watu wote wanasimama na wewe. Mimi naona ni kama washawahi kuruka. Juu huyo rafiki yako, huyo rafiki yangu vile aliongea hapa akikutetea nikaa asharuka. Mimi sioni akiwa pande yako. Juu mimi nilikuwa tu nangoja asikie tu vile umefanya mambo, vile umefanya kazi mzuri, lakini mimi nimesikia tu akiteta. Sasa kama wale wako pande yako, wale marafiki wako wanakuruka. Juu sasa aliongea ubaya ya Gachagua. Ati Gachagua anapiga yani ati Gachagua anapiga serikali. Lakini ile makosa ya Gachagua aliongea ni kusema watu wasibomolewe manyumba. Hiyo ndio ubaya ya Gachagua. Ni kusema watu wenye wamejenga kwa mto wasiondolewe. Ni kusema watu wasifukuzwe marigiti. Ni kusema watoto wetu wasikidanipiwe. Hiyo ndio tu ubaya yenye mimi nimesikia huyo rafiki yangu akiongea ile ubaya sasa ya Gachagua. Lakini sisi hiyo mambo ndio inatufanya tusifu Gachagua. Kwa hivyo mimi nimeona mimi rafiki yangu, hata kama wewe sio rafiki yangu, wacha tu niongee hivyo, wewe watu wako wote washakuruka. Ile point ingine mimi naweza tetea Babu Owino, alafu nitetee Mzee Orengo sana. Na mimi Mzee Orengo mimi wanga nampenda sana juu huyo mzee ako na msimamo. Juu mimi nakumbuka wakati wa 2002, wakati walikuwa Kibaki alikuwa anasimama, Raila alikuwa pande ya Kibaki, lakini yeye Orengo alienda peke yake kwa debe. Kwa hivyo mimi hapo, mimi Mzee Orengo, mimi hapo, mimi kwangu uko sawa. Hata wakati huu hauko pande ya baba, wakati huu umeruka baba. Juu uliangalia ukaona baba kwako wewe ni msaliti. Alafu na Babu Owino. Sasa mimi naweza kuomba tu ushikilie hiyo msimamo yako, alafu usibaduke. Juu sasa hawa watu wa Siaya hata wao kulingana vile tuliona jana wameanza kuona mbele. Juu hata nini, hata Mzee Ruto akiongea katikati yao, alafu ni ile pande ya, yani pande ya wenye walimuunga mkono, alikuwa anaongea kama anaogopa, alikuwa anaongea kama analia. Na yani badala ya apate joto alikuwa anaongea kama ako na baridi. Yani mpaka anavaa kofia ndiposa, yani ndiposa watu wasimjue vizuri kama ni yeye, juu ako na aibu. Alafu sasa mimi ile point ingine mimi naweza ongea, mimi ni wa enzi za Moi. Juu mimi miaka niko nayo, mimi ni mzae. Mimi ni wa enzi za Moi. Moi wakati wake wenye vile alikuwa president, Moi hakufanya kitu yoyote ya maana, hakufanya. Lakini Moi alijaribu tu ile kazi mzuri alifanya, alijaribu tu akapea watoto maziwa. Hiyo tu ndio mimi wanga nakumbuka, Moi alijaribu akapea watoto maziwa. Sasa mimi wakati Moi alikufa, mimi nilikuwa mbunge kwenda kumuona, na wenye tulikuwa kwa laini wote walikuwa watu wa rika moja, wenye tulikuwa tunakumbuka vile Moi alikuwa anatupea maziwa juu wakati huo sisi tulikuwa watoto. Lakini kama sisi tulikumbuka Moi wakati tulikuwa watoto alikuwa anatupea maziwa, wewe Ruto tutakukumbuka na nini? Ni nini umefanyia Wakenya ati wakati utakufa juu utakufa watu watakukumbuka nayo? Wale watoto Moi alikuwa anapea maziwa, Wale watoto Moi alikuwa anapea maziwa, wewe unawashika, unawakidnap, wengine unaua, wengine wanatolewa kwa mto wakiwa wamewekwa kwa magunia. Hao ndio wale sasa watoto sasa. Wale Moi alikuwa anapea maziwa, wewe ni kuwaua, unawaua. Sasa wakati utakufa na juu umekonda utakufa, tutakukumbuka na nini? Tutakukumbuka tu na kuwa watoto wetu. Tutakukumbuka tu na kubomolea watu watu manyumba. Tutakukumbuka na nini? Tukija kukuona bunge kama rais wa tano wakati utakufa, juu tutapanga laini, tutakukumbuka na nini mzuri yenye tutakuwa tukiongea? Sitaongea mengi, wacha nipe bunge mwingine ndiposa.